Keti. Kaeni. Na wewe makini, kuna nguvu zitakutoka wewe zikamlinde huyo. Ninatamka sasa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamuru ulinzi katika maisha yao, kuzimu wasiwaweze tena, maadui wasiwashinde tena, na kila mishale iliyo mibaya haitagusa maisha yao tena. Ninaona nguvu za maadui zenu zina uwezo fulani kwenu, na wapa uwezo kutoka kwa Baba. Natumia mamlaka yangu kuambukizia hawa maadui wajikwae na kuanguka. Moja, mbili, tatu. Kila mauti ya maisha. Jesus. Utulivu huo huo mnaondoka nao. Ndio. Ndio. Bado unakuja. Nasikiaje matangazo jamani? Amina. Amina. Piga makofi kwao. Hebu kuja dada. Na mtoto wako ulimbeba. Kuna watu wanampenda lakini wanamwonea wivu. Wanatamanije angekuwa wao. Naongezea ulinzi. Sadaka uliyotoa inamtosha. Na kuna ingine? Sawa, nataka hiyo.
Yesu.
Watu wawili wa kike na wengine watu wawili, labda mmoja wawili hivyo kiume. Hivyo. Jipe heshima sadaka, usitoe tu. Hivyo. Watoto wawili kike na mmoja kiume hivyo, sawa. Mimi basi mtoto wangu nafuta hilo tangazo linafungwa. Huo ulinzi unaenda mpaka shuleni, unaenda mpaka nyumbani na mpaka makazini. Yes. Tafsiri nyingine tunasema watoto watatu gusa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Papa Martini yupo? Sawa. Martini, umeshakiwa ulinzi? Haleluya. Makofi kwa kila mtu mwenye watoto zaidi ya watatu, simama sasa. Haleluya. Unataka zaidi baba? Yes. Haleluya. Amen. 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 Haya. Sasa kila mtu ajiwekee ulinzi hivi. Nataka nimfahamu. Yes. Hebu piga makofi, kuna kitu kinashangiliwa kule mbinguni. Hebu sema tena. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ametenda, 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 Yesu ametenda. Mgeukie jirani yako mwambie.
Fanya katika roho na kweli, imekuwa. Iwapo utajibiwa, usisite kuja kusema nimemuona Bwana. Maadui watakaokomeshwa wa kwanza ni watu. Mzee, kuna shida ipo? Sadaka hii ina shida kwa mashetani. Sio jirani yako, nakwambiaje? Msemeshe kabisa. Jiamini, vimekwisha.